Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza juisi ya vimto tamu sana na kwa njia rahisi. Juisi hii ya vimto inaweza kukaa kwa muda mrefu na pia ni juisi ambayo inanywa sana wakati wa Ramadhan kwa nchi kama za Kiarabu, Wahindi pamoja na sisi watu wa East Africa. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji vimto. Nimetumia hii brand ama pia unaweza kutumia brand nyingine. Na hapa niko na chupa ya maji, na pia utahitaji vidonge vya barafu, na pia utahitaji slices za ndimu ama pia unaweza kutumia slices za limau, na utahitaji majani ya nanaa ambao kwa jina lingine inaitwa mint, na mwisho kabisa utahitaji ice cream ya vanilla. Moja kwa moja tukianza kutengeneza juisi yetu ya vimto. Katika jagi lako utaweka vidonge vya barafu kiasi chako, alafu utaweka kikombe kimoja cha vimto. Na kisha utafuatilia na kuweka maji. Nimetumia maji ya sparkling ambao ni maji yako na vibofu, ama pia unaweza kutumia maji ya kawaida. Ukishamaliza kuweka mahitaji yote, kisha utachanganya juisi yako vizuri. Utaonja ikiwa juisi yako itahitaji sukari ama pia unaweza usiweke, ni wewe mwenyewe. Kwangu mimi nimeongeza vijiko vitatu vya sukari na nitachanganya juisi yangu vizuri. Na juisi yetu ya vimto iko tayari kama unavyoona katika video, na nitaonyesha aina tatu ya kuandaa juisi hii. Juisi ya aina kwanza nitaweka majani ya nanaa ambao ni mint pamoja na slices za ndimu ama pia unaweza kutumia limau, na kisha utaweka juisi yako na juisi ya kwanza itakuwa iko tayari. Hakikisha unapoandaa hii juisi kwa kutumia majani ya nanaa, usiwache juisi ikalala kwa friji, inatakikana unywe hapo kwa hapo ama itakuwa chungu. Na aina ya pili ni juisi ya vimto plain bila kuweka kitu chochote. Hii ni juisi maarufu ambayo watu wengi hunywa hivi, na pia inaweza kukaa kwa muda wa mwezi mmoja hata pia zaidi. Na aina ya tatu ya juisi nitachanganya ice cream ya vanilla pamoja na juisi, na pia unaweza kuongeza matunda kama strawberry na ukaiblend. Nitaweka scoop moja ya vanilla pamoja na juisi na nitachanganya juisi yangu vizuri, na juisi yangu ya vimto ya vanilla iko tayari. Na juisi zangu aina tatu ziko tayari kama unavyoona katika video. Yani hizi juisi ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy juisi zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine jinsi ya kutengeneza juisi, nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.